Ili kueleza hali halisi kuhusu ukusanyaji wa zaidi ya shilingi bilioni 1 kutoka kwa Wakenya wanaoendelea kusubiri kuunganishwa kwenye mradi wa umeme hadi sasa. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya mkaguzi mkuu ya mwaka uliokamilika wa tarehe 30 Juni 2023. Kamati ilitafuta ufafanuzi wa mtendaji mkuu kuelewa iwapo kampuni ya kusambaza umeme ya Kenya Power ina uwezo wa kushughulikia masuala ya utoaji huduma kikamilifu. Stanley Lugaria anatuarifu zaidi.
Kamati ya Kawi ikiongozwa na mbunge wa Mwala Vincent Musau almaarufu Kawaya imemwelekeza mkurugenzi mkuu wa kampuni ya kusambaza umeme Joseph Siror kujitokeza tena na mapendekezo ya kuridhisha katika suala la miradi iliyotajwa na mkaguzi mkuu Nancy Gathungu mwaka uliokamilika Juni 2023, ikiwemo malipo ya zaidi ya shilingi bilioni 1 kutoka kwa wateja yaliyopokelewa chini ya mradi wa ruzuku, ambao Siror alielezea tangia kutupiliwa mbali kwa ruzuku hiyo wamesimamisha mchakato wa kuwaunganishia umeme watu nchini.
And the company has had a lot of challenges in this material availability, mainly because of litigation.
Kamati ikithibitisha uhamisho wa mgao wa fedha kutoka kwa kampuni hiyo ya kusambaza umeme hadi kwa shirika la kusambaza umeme katika maeneo ya mitaa almaarufu REREC, wakikariri kuwepo kwa msaada unaoandaliwa bungeni unaopendekeza kubatilishwa kwa vipengee kadhaa, ikiwa ni pamoja na kupokea vifaa na huduma za kuunganisha umeme kutoka kwa watu ambao sio wafanyikazi wa kampuni hiyo ya umeme. Hatua hii ikilenga kuimarisha ukusanyaji wa mapato, kuongeza utoaji huduma na kuhakikisha Wakenya wanaunganishiwa umeme.
Representatives so that they can sensitize members of the public on this. Because you see, some of these members of the public have been waiting for those meters installation for 2 years.
I have a problem where some last mile projects were left hanging. They were not even completed. Yet we are speaking about the last mile even after 11 years.
But additionally, some customers were affected by the change of government policy on connections and withdrawal of connectivity subsidies. The structure of implementation for them was based on government subsidies. So when that was withdrawn, of course, it throws the project into off balance. So such customers were translated into the last mile connectivity program, which has also faced delayed exchequer disbursement.
Kampuni ya umeme inadai kuwepo kwa upungufu wa vifaa vya kuwaunganishia zaidi ya wateja 21,700 wanaotafuta umeme, wakiwemo waliokuwa kwenye orodha ya kusubiri kwa zaidi ya miaka 11, huku kamati ikihoji iwapo kampuni ina sheria kabambe jinsi ya kuwarejeshea watu waliolipia zaidi ya shilingi 35,000 kuunganishiwa umeme, lakini badala yake wakiunganishiwa chini ya mradi wa ruzuku almaarufu Last Mile.
Had paid for connection, not for consumption. What is your policy around compensating these customers equally? Because now the other customer who are Kenyans who had not paid anything have also benefited from the last mile program.
A policy that touches on how they are to be compensated. But what we do is we engage these customers. Those who paid 35,980, the customers were engaged.
Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.